Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Daktari Dorothy Gwajima amelazimika kufika soko la Mbezi Luis lililopo jijini Dar es Salaam, ambapo wanajumuiya katika soko hilo wamemwambia waziri kuwa wanataka siku hiyo ya familia iwe inaadhimishwa kila Jumamosi na sio kungoja mara moja kwa mwaka. Wananchi hao wakiongozwa na mwenyekiti wao, kwanza mwenyekiti anawapa utayari wa kumsikiliza Waziri Gwajima.
Kwa hiyo tupo hapa tumsikilize, tutoe maoni yetu juu ya masuala na malezi mazima ya watoto wetu. Hilo ndo lengo ambalo waziri amekuja kwa ajili ya kuzungumza na sisi.
Kifupi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliona aanzishe hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Inabeba maendeleo ya jamii huku chini ya watu wote wanaofanya mambo ya maendeleo, kuanzia watoto, wanawake, wababa, wazee, pamoja na makundi maalum yanayofanya biashara kama wamachinga. Tutumie nafasi hii kuiambia Tanzania kuhusu ujio wa tarehe 15 Mei wiki ijayo kwamba ni siku ya kimataifa ya familia. Siku ya kimataifa ya familia. Familia ni chanzo cha ustawi na maendeleo ya jamii. Na bila kuwa na familia imara zinazoelewa wajibu wao, utapata wakazi wengi wa ile nchi ambayo hawajaandaliwa kwenye malezi bora, kwa sababu ndio chanzo cha malezi ya watoto hawa. Na hapa naiona changamoto kwamba laiti hawa watoto mnaokuja nao hapa wangekuwa na eneo labda zuri la kukaa kama watoto, wakacheza michezo ya kitoto, wakaangalia kama ni sinema za maendeleo ya kitoto, wakawa na mwalimu anawafundisha hata vitu vidogo vidogo. Huyu mama anayefanya kazi hapa angekuwa na amani zaidi, baba anayefanya kazi hapa angekuwa na amani zaidi kuliko kumwacha mtoto nyumbani peke yake. Kwa hiyo hizi ni changamoto fulani fulani zitokanazo na jinsi gani familia zetu zinajiandaa kuchangia maendeleo ya uchumi wa kwao na taifa ndani ya uwepo wa watoto wanaohitaji uangalizi maalum. Takwimu zinaonyesha watoto wengi wanakatiliwa wakati wazazi wanakuwa hawapo. Lakini takwimu nyingine zinaonyesha watoto wanakatiliwa ndani humo humo na wazazi wao wenyewe na ndugu zao wao wenyewe. Sasa takwimu zinaonyesha uchumi unakuwa ni changamoto ndani ya familia, unasababisha na changamoto zingine kama hizo. Tufanyeje? Watoto wengine wazazi wanapokuwa kwenye shughuli za maendeleo wanatoroka, wanaenda mtaani badala ya kwenda shule. Kwa hiyo kuna tatizo hapa la ulinzi na usalama wa watoto, kuna tatizo la maendeleo ya elimu ya mtoto, kuna tatizo la maendeleo ya uchumi wa wazazi. Matokeo yake tunazalisha familia mbalimbali zenye matatizo mengi mengi, tunaweza kuyumba sasa kama taifa. Kwa hiyo dunia ikaona lazima kuwe na siku ya familia tarehe 15 Mei ya kila mwaka, ambapo tunatarajia wanafamilia mufuatilie kwenye vyombo vya habari leo hapo. Tutatoa tamko letu, tutaelezea maana yote ili mjue na wajibu wenu siku hiyo mfanye nini. Na wajibu huo usiwe siku hiyo tu ya tarehe 15 Mei, uwe ni wajibu wa kudumu wa familia kuwa na utaratibu wa kukaa kama wanafamilia, kuzungumza mustakabali wa familia, maendeleo, changamoto na kutafuta ufumbuzi.
Ndipo ikafika wasaa kila mwananchi akaamua kutoa yaliyopo moyoni mwake. Na hawa ni baadhi ya wananchi waliopata fursa ya kuongea wakati wa tamko hilo la Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Mheshimiwa Waziri na ujumbe wako. Kwa majina au kwa jina naitwa Samuel Mohonge, lakini pia ni mwalimu kitaaluma elimu maalum kwa watoto wasioona na wenye usonji, japo sijaajiriwa, ila pia ni mjasiriamali kutoka chuo cha Mtakatifu Agostino tawi la Tabora. Ni kwamba tunapozungumzia familia tunazungumzia taasisi ambayo inajumuisha baba, mama, mtoto au na watoto. Taasisi hii huwa ina kiongozi ambaye ni baba, lakini pia mama Na watoto kama sehemu ya taasisi ile. Familia bora hujengwa kwa misingi bora tangu nyumbani. Ukiona familia imestawi vizuri, ina maana ushirikiano kati ya baba, mama na jamii husika imechangia kumlea mtoto katika maadili mazuri. Na akiwa mwenye tabia zisizoifaa jamii, bado familia inapaswa kulaumiwa. Na sio tu familia kulaumiwa, jukumu la malezi ya mtoto sio ya baba, mama, bali ni ya jamii nzima inayomzunguka mtoto huyo. Mfano, leo tuna mheshimiwa waziri, pengine bila mjomba, jirani, ndugu, shangazi na wengine ambao walichangia kumsapoti yeye mpaka hapa alipofika kuwa mfano mzuri katika jamii, huenda tusingefika na kumuona leo anavyotupa ushawishi mzuri kwa kuijenga jamii yetu, hasa watoto wanaokua. Changamoto ambayo tunaipata kwa sasa hivi ni kwamba tumeacha malezi jumuishi ya jamii na kuachia familia husika. Lakini pale mtoto anapofanya tukio au jambo au linalokwenda kinyume na maadili, asisubiriwe mama au baba. Mfano, sasa hivi tuko hapa, tupo sokoni, nyumbani pale mama hayupo, baba hayupo. Kwa hiyo ni jukumu la jamii nzima kuona, hasa tunapoelekea kuadhimisha siku hii ya familia duniani, kwamba ni kila mmoja anachangia kumjenga mtoto ambaye kesho ni kiongozi. Kwa hiyo tunapokaa kimya, dosari yoyote itakayopatikana sio kosa la baba wala mama, ni la jamii nzima. Hivyo malezi ni jukumu la jamii nzima. Niunge kidogo kuhusu watoto wenye changamoto. Mimi ni mtaalamu wa eneo lile, hasa watoto wenye usonji ambao wana changamoto ya ufahamu na changamoto nyingine kama upofu au wasioona. Jamii tumebaki kuwaita kama ni watu walio na uhitaji ambao huenda sisi hatuhusiki moja kwa moja. Si kweli. Jamii lazima ielewe kwamba bila sisi kuweka mkono wa msaada katika malezi ya watoto hawa, hakika tunakwenda kujenga jamii tegemezi ambavyo wote tungeweka nguvu kwa pamoja, watoto hawa tungewalea, kwa sababu tunaamini mtoto wako wa jirani, yote hiyo ni jamii. Watoto wale tusiwafiche ndani, tuwatoe waweze kusaidika, tuwapeleke mashuleni wapate therapies au huduma ambazo zinawafaa ili kesho waweze kujitegemea. Hivyo ni wito wangu, nitumie nafasi kama mwalimu elimu maalum, yoyote aliye na mtoto, vipo vituo vya serikali, zipo shule na vya watu binafsi, tuweze kuwahudumia bila kujali kwamba si wa kwangu, ni washangazi, ni wanani. Lengo tujenge jamii jumuishi iliyo na watu wote wenye usawa katika elimu na matumizi mengine ambayo tunaona kwamba kesho wanaweza wakawa ni viongozi na wakatutumikia sote. Asanteni kwa nafasi hiyo.
Jina naitwa Mwajuma Mohamed Debwe, alimaarufu Mrs. Ali Athmani Ongo. Wakati sisi tunakuwa wadogo, ukifanya kosa mzazi yote anakurudi, mzazi yeyote anakurudi, na mama yako si ruhusa kwanza kuuliza kwa nini umenipigia mwanangu. Lakini sasa hivi mtoto atukane, umpige, utatafuta mbele kwa kumbebea mama yake. Kwa hiyo malezi bora yanaondoka kutokana na sisi wenyewe wazazi tumeacha maadili bora ya zamani. Wakati sisi tunasoma, kwa mfano mimi nimesoma kijijini Mgeta Morogoro. Nafika kabisa karibu na nyumbani ni pale, nakutana na mzee, nampokea mzigo wake, namfikisha sehemu fulani, namwachia mzigo wake mwenyewe anaubeba. Sasa hivi unapishana na mtoto wako mwenyewe uliomzaa hakupokei. Kwa hiyo utovu wa nidhamu, utovu wa kutokuwa na adabu watoto ni sisi wenyewe wazazi tunazalisha. Mtoto anatukana na mama yake mwenyewe yupo. Sikamchokoza. Kamchokoza, uone kama mwanao hata kama kachokozwa amefanya kosa kutoa tusi. Mzazi ulioni, unamfagilia mtoto, unafikiri mtoto wako leo kamtukana Mwajuma Debwe, kesho atamtukana Mama Asia, kesho atamtukana mwingine. Hali kadhalika mwanao kaiba kwa jirani. Mwanangu hajaiba, anamsingizia. Siku akikuibia wewe sasa kusema kweli aliniibia. Kwa hiyo malezi bora ni sisi wenyewe wazazi tunatofautisha. Hatuchukui kama alivyochukua wazazi wetu zamani. Zamani ninafanya kosa mimi napigwa hata na wewe. Mama yangu anakwambia hawezi kukupiga kama huna kosa. Wewe umefanya kosa ndio maana akakupiga. Kwa hiyo sisi wazazi turudi kwenye itikadi za nyuma.
Hizi TV zinatudanganya. Mtoto kama anaangalia TV mpaka saa 6 usiku, nategemea angalie kwenye TV. Usiku kuna TV za ajabu ajabu. Mtoto anaangalia TV mwisho saa 12. Kutoka kwenye TV nenda kalale. Wazazi hatuko makini na watoto zetu. Ukizingatia kama na hela mbili tatu za kubadilisha mboga, anajeuri, mwambie chochote mzazi huyo mbele ya mtoto wake.
Siko mbali na huyu kaka aliongea mwanzo kwamba tunaomba serikali tusaidie, wawepo walimu wa kufuatilia haya mambo, watusaidie. Na nasema hivi kwamba mtoto amleavyo ndivyo akuavyo. Malezi yanaanzia kwa baba na mama, na mtoto yote akifanya kosa tujumuike kwamba wote tusaidiane ili kujenga familia.
Changamoto kubwa naiona ya kijamii kwetu sisi, kwanza majumba yanayoonyesha ma TV, tunaomba serikali tusaidie, watoto wetu wanaharibika sana, kwa sababu watoto wengine hawaendi shule, wanaona wanaondoka wanaenda shule, wanaingia kwenye majumba kwa ajili ya kuangalia mavideo. Hiyo ni changamoto kubwa inayotuharibia watoto wetu. Kingine, hali ya kiuchumi imekuwa mbaya, hali zimetofautiana kwa sisi wa kipato cha chini, na ndio maana unaona watoto wengi wanakuwa mapanyarodi. Hali ya kiuchumi imekuwa ngumu, watoto nyumbani, mama anaamka na baba hawana kitu, kwa hiyo watoto wanaingia mitaani, wanaanza kufanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie. Haya majumba mavideo yako mengi sana katika mtaa wetu wa Mbezi. Watoto wakitoka shule kurudi nyumbani muda mbaya, wanaingia kwenye hivyo vibanda, wanaanza kuangalia na wanayoangalia ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo ni moja ya changamoto inayotuharibia familia zetu. Na la pili, kiuchumi. Kwa kweli kiuchumi tumetofautiana hali. Hali ni ngumu kama hivi gharama zinavyopanda, na wazazi wengine kama unajua tunavyohangaika huku sokoni na kipato tunachopata ni kidogo, nacho kinachangia katika jamii. Sababu anaamka mtoto saa nyingine baba na mama ndio wamekuja huku amepambana, aje mpaka huku apambane, mpaka harudi mtoto hajapata chochote asubuhi. Kwa hiyo mtoto mwingine anafikia mahali anaingia mitaani. Kwa hiyo tunaomba kama serikali sisi mtusaidie jamani. Tunapata shida sana sisi wazazi, na hasa wa kipato cha chini. Kwa hiyo naomba mheshimiwa ulifikishe hilo tupate kufikiriwa. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Jenny George Do, ni mjumbe wa kamati ya soko.
Naitwa Robert Lucas. Tupo hapa, nipo hapa kwa ajili ya kuchangia jambo moja tu kuhusiana na swala ambalo Mheshimiwa Waziri amekuja nalo. Tunapomjenga mtoto katika mazingira ya kujitegemea mwenyewe na familia yake, tunamnyima fursa ya kuja kuwa kiongozi na mtatuzi mzuri wa matatizo ya jamii. Maana mtoto anakuwa kwa ajili ya kulisaidia taifa na sio kuisaidia familia pekee. Kwa hiyo tunahitaji familia zitoe nafasi hiyo kwa watoto wao ili tushirikiane tuwalee watoto na wakue katika mazingira mazuri. Kingine, tuwe makini. Tunazungumza, tupo kwenye mabadiliko makubwa kabisa kwa sasa kwenye dunia hii ya teknolojia. Teknolojia nayo ni sehemu tosha kabisa, ni nzuri kwa kurahisisha mambo yetu ambayo tunafanya mpaka sasa. Yapo mambo mengi mazuri ambayo inatusaidia teknolojia kuweza kuyaamua kwa wakati. Lakini teknolojia tusipokuwa makini, kuna mambo mengine ambayo yanawafanya watoto wa kwetu washindwe kukaa vizuri kulingana na teknolojia ilivyo. Kwa mfano, kuna mambo mengi sana teknolojia ambayo inayaleta. Kwa mfano, ukienda kwenye TV na nini, baadhi ya chaneli zingine nyingi sana zinaonyesha tamaduni ambazo si za kwetu. Tamaduni zingine kwenye nchi zingine wanaruhusu kufanya wanavyofanya kama wanavyo act na nini. Lakini tuje tujiuliza kwenye swali la jamii ya kwetu, je, hivyo vitu kwetu ni sahihi? Ndio maana kumbuka Mheshimiwa Rais wakati anazungumza kwenye siku ya wafanyakazi, alizungumza kwenye kila kitu tunachokifanya tukiangalia kwenye mazingira ya utamaduni na jamii za kwetu. Sio tu kila kitu tunakiruhusu kuonyeshwa kwenye mazingira ya kwetu wakati jamii na tamaduni za kwetu haviruhusu.
Mwajabu Hasani Msavu. Namuunga mkono mama aliyesema, mama yetu pale amezungumza kwamba tukutanike kwenye familia kila wakati, lakini ninachozungumza kwamba ubize umezidi, wakina mama na wakina baba, ubize umezidi. Watu wanakuwa watoto hawana, kama hawana baba wala mama. Kama mama anabaki nyumbani, basi huyo mtoto hamjui baba mpaka siku ya sikukuu. Ubize umezidi. Halafu kwenye majumba yetu haya ya sinema, sijui ya starehe, kuna kitu kinaitwa PS. Mimi kitu kinachoitwa PS kinanikera.
Watoto wanashindwa kusoma kwa ajili ya PS. PS ni kama kamari fulani hivi, ndio inaitwa PS. Wenyewe watoto wanaijua hiyo. Ndio maana watoto wanapotea na wanapotea, na sisi wazazi tuko bize, hatuwaoni watoto wetu wanayoyafanya. Na mtu ukiwa mkali, hata ukija kuambiwa kwamba mtoto wako anafanya hiki, wala hawawezi kukuambia kwa ajili ya ukali wako, kwa sababu ya ubize. Ndio maana naungana na wewe mheshimiwa kwamba tuwe na mlolongo wa kusema tukutanike labda kila Jumamosi, wazazi wakae nyumbani na familia zao, wakusanye familia zao. Hata kama mtoto wake anakaa Gongo la Mboto, amwambie mimi namuita. Anakaa Temeke, amwambie mimi namuita. Tena uje na watoto wako hapa nyumbani. Hata kama ikiwa mama hana mume, anaweza. Akiwezeshwa anaweza, na akiishi maisha kama haya tunayafanya, tunafanya biashara, anaweza. Ndio maana unawaona watoto wako hapa sokoni, atamwachia nani nyumbani? Ubize wa kina mama tumezidi na hii mitandao, sijui utandawazi wa dunia. Waliosoma anasema termination of the world, communication of the world. Utandawazi wa dunia na kuangamia kwa dunia. Kwa hiyo maangamizi ya dunia yanatuangamiza. Maangamizi ya dunia yanatuangamiza. Yani ndicho ninachokuambia, ni hivyo tu. Kwa waliosoma waseme hilo neno, termination of the world, communication of the world.
Anaitwa Philemon Peter Mponda. Amekuja na wazo kwenye serikali yako, anaomba labda kitu kuwezesha mkopo ambacho kitamuwezesha kuweza kuajiri watu zaidi ya watatu au mmoja, apewe nafasi, tulegezewe masharti. Tunaweza tukatangaziwa kwamba kuna sehemu ambapo kunapatikana mkopo, ukaenda kwenye serikali yako pale, ukienda kunakuwa kuna masharti ambayo wanakupa ni magumu. Mjumuike kikundi, muwe zaidi labda ya watano au 10, wakati unaamini kabisa mkikopeshewa wote mnaweza msiwe na wazo moja, na kwenye kulipa inaweza kawa ni ngumu. Ulipaji wako unakuwa ni mgumu vipi? Kwamba kila mmoja anakuja na wazo lake, mkipewa ulipaji unakuwa ni mgumu. Kwa mwenye wazo ambaye anaweza kaaminiwa akaenda afanye jambo apewe, kwa sababu anaweza akipewa mtu mmoja anaweza kuajiri zaidi ya watu watatu, apewe nafasi, kwa sababu yeye moja. Hizi biashara zetu sisi tunategemeana. Unaweza ukaenda kijijini, unaweza ukaenda yapi, inategemea unafanya biashara gani. Wewe unavyokuwa unafanya biashara yako, unaamini kabisa mimi niko kupambana huku, naleta kitu fulani sehemu fulani, kinalipa na kinaweza kuajiri, kinaweza kutusaidia. Kitu issue ambayo inaweza kuwa ni ngumu kwetu kwamba mtu ambaye anakuwa na wazo zuri hawezi kulifikisha mahala kutokana na kwamba masharti yake yanakuwa ni magumu.
Ukafika wakati waziri akalazimika kusimama kueleza kwa nini ameamua kuja katika soko hilo la Mbezi Luis kuja kutoa tamko la tarehe 15 Mei 2022 juu ya siku ya familia duniani.
Watu wanataka siku yao ya kuzungumza na familia, tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini mmesema haya masuala Philemon Peter, mikopo jinsi tunavyowezesha, tukatazame upya ule mfumo kama bado unafaa kwa sasa au tuuboreshe. Tumelichukua. Imani yangu wazazi wote tutatumia siku hii tunaoenda ibada, twende ibada na familia zetu, na wale ambao siku hii sio siku ya ibada na bado sio siku ya kazi, wakae karibu na familia zao na kutafakari na kuzungumza pamoja juu ya maendeleo na ustawi wa familia zao, huku wakifuatilia vipindi mbalimbali vya maadhimisho yetu. Tarehe 15 Mei kila mwaka ni siku ya kimataifa ya familia ambayo huadhimishwa na nchi zilizo wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa mujibu wa tamko namba 47/237 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lililotolewa tarehe 20 Septemba mwaka 1993. Madhumuni ya maadhimisho haya ni kutambua umuhimu wa familia kama chanzo cha jamii na kwamba maendeleo ya kijamii na kiuchumi hupaswa kujadiliwa, kupangwa na kutekelezwa kuanzia ngazi ya familia. Aidha, Maadhimisho haya hutoa fursa ya kukuza uelewa wa jamii kuhusu ustawi wa maendeleo ya familia pamoja na kupata mbinu za kukabiliana na changamoto zilizopo katika familia ili kujenga familia bora na imara. Ndugu wanahabari, yumkini Watanzania baadhi watapenda kujua familia ni nini. Kwa mujibu wa maandiko mbalimbali, familia ni baba, mama na watoto. Na wakati mwingine kuna kuwepo watu wengine walio na undugu wa karibu na wazazi wanaounda familia hiyo. Aidha, Watanzania wengine pia watapenda kujua yepi ni majukumu ya familia. Jukumu la msingi la familia ni kulea watoto, kwani familia ndiyo chimbuko la uzao wa watu wote duniani, na watoto ni kama hawa hapa. Hivyo malezi ya mtoto katika familia yanahusu kumpa mahitaji ya msingi kulingana na ukuaji wake, kumwendeleza kielimu, kiimani, kitabia na kumfanya awe na mwelekeo na mtazamo wa mtu mwenye fikra chanya, ili anapokuwa mtu mzima aweze kushiriki vyema katika harakati za maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na utawala bora. Ndugu wanahabari, huenda kukawa na wengine watakaopenda kufahamu faida ya familia katika jukumu zima la kulea watoto wake. Ni kwamba malezi bora ya watoto katika familia yana mchango mkubwa katika kuleta utengamano wa kitaifa na hivyo kudumisha umoja, amani na mshikamano miongoni mwa wanajamii, kwa kuwa watoto waliolelewa vyema na familia watakuwa wazalendo, wachapakazi, wenye bidii na kujituma katika kipindi cha utu uzima, na hali hii itakuwa tofauti na mtoto asiyepata malezi bora. Hivyo familia inao mchango mkubwa katika kuandaa watoto watakaokuja kuwa nguvu kazi yenye tija kwa maendeleo ya taifa letu watakapokuwa watu wazima. Ndugu wanahabari, familia zinakabiliwa na changamoto mbalimbali. Hivi sasa tunaona changamoto hizo kama tulivyosikia hapa, zikiwepo kipato duni kinachosababisha kukosa baadhi ya mahitaji ya msingi, ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, na mawasiliano duni kati ya wanafamilia, mambo yanayochangia kutokea migogoro ya mara kwa mara. Lakini hivi sasa tunaona na watoto wa kiume wanakatiliwa sana na wanaume nao wanakatiliwa sana. Itoshe kusema kuna mmomonyoko wa msingi wa malezi bora katika familia yetu na mawasiliano bora katika familia zetu, jambo linaloleta mambo mengi yasiyo mazuri kujitokeza katika sura ya kukatiliana. Hivyo basi, maadhimisho haya yanawagusa baba, mama na watoto katika muktadha mzima wa kifamilia ili waweze kukaa kama familia na kujadili changamoto hizo na kuweka mipango ya kutatua. Vile vile, familia nyingi hazikai pamoja kwa kipindi kirefu kutokana na shughuli za kiuchumi na kusababisha mawasiliano na mahusiano duni miongoni mwao. Baba na mama hawaonani, mmoja anatoka asubuhi, mmoja anatoka jioni labda. Familia za watoto, watoto wanakaa wenyewe huko nyumbani. Hii ni changamoto ambayo inabidi tuione na tuijadili, isituletee watoto ambao hawana malezi. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya familia kwa mwaka huu 2022 ni dumisha amani na upendo kwa familia imara, tujitokeze kuhesabiwa. Narudia tena, dumisha amani na upendo kwa familia imara, tujitokeze kuhesabiwa. Ni dhahiri amani na upendo katika familia vinawezesha familia kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya watoto kiafya, kielimu, kimaadili na katika shughuli za kiuchumi. Familia yenye uchumi imara itaweza kumudu kutoa huduma bora za lishe, elimu na ulinzi dhidi ya vitendo vya ukatili. Kwa upande mwingine, kauli mbiu hii inatukumbusha kuhusu sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022.
Sensa ni jambo muhimu kwa maendeleo ya familia na taifa. Kwa kutambua idadi ya watu waliopo katika taifa, inasaidia kupanga mipango inayoendana na hali halisi ya mahitaji. Kwa kuwa familia ndiyo sehemu pekee ambapo watu watahesabiwa, ni muhimu sana kushirikisha familia katika sensa inayokuja Agosti 23 mwaka huu 2022. Ndugu wanahabari, utaratibu wa maadhimisho ukoje? Naomba nifafanue kwa kifupi. Utaratibu wa maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Familia hapa Tanzania kwa mwaka huu 2022 utakuwa kila mkoa kuadhimisha kwa utaratibu wake kwa lengo la kusogeza karibu zaidi na wananchi maadhimisho haya ili ujumbe uwafikie wanafamilia wengi zaidi. Kama mlivyoona hapa Mbezi Luis, tumekuja kwa wananchi, wametoa mambo mengi ya kwao walionayo ambayo pengine yataleta mabadiliko ya kisera au maelekezo ya kisera. Hivyo basi ndio maana tumepeleka mikoani waadhimishe kwa utaratibu wao. Hivyo kila mkoa utajipanga kuadhimisha kupitia shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo maandamano, midahalo na michezo kwa wazazi na watoto inayoambatana na hotuba na salamu kutoka kwa viongozi wa serikali na wa kijamii. Kifupi ni jinsi mkoa utakavyoweka maadhimisho yake chini ya uongozi wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa wilaya zetu, ndivyo hivyo jamii husika itakavyoadhimisha. Wizara kwa upande wetu tutaungana na mkoa wa Dodoma kuadhimisha siku hii ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Ndugu wanahabari, utaratibu huu wa maadhimisho mwaka huu kama nilivyosema una lengo la kufikisha karibu zaidi elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa taasisi ya familia kama kitovu cha malezi bora ya watoto. Ni dhahiri kuwa maadhimisho haya yakifanyika kwa weledi yatasaidia kupunguza changamoto ya vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara, huku ukatili wa watoto ukiripotiwa kufanyika zaidi nyumbani kwao wanakoishi kwa 60% na shuleni kwa 40%. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya hali ya ukatili dhidi ya watoto ya mwaka 2011 iliyofanywa na serikali kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF. Na kesho ikipita, kesho kutwa tutakutana tena kuwapatia takwimu za ukatili ulivyojipambanua kwenye mikoa yetu mbalimbali. Hivyo basi, ndugu wanahabari, kutokana na umuhimu wa maadhimisho haya, naomba muitangaze vema siku hii kwa namna mnavyoweza. Nyie wanahabari, tunawaomba muitangaze vema siku hii kwa namna mnavyoweza, ili taarifa hii pamoja na kauli mbiu yake ziwafikie wananchi wote katika nchi yetu. Kwa kuwa maadhimisho ya mwaka huu ni siku ya Jumapili ambayo sio siku ya kazi, yameangukia siku ya Jumapili ambayo sio siku ya kazi, ni imani yangu wazazi wote tutatumia siku hii, tunaoenda ibada twende ibada na familia zetu, na wale ambao siku hii sio siku ya ibada na bado sio siku ya kazi, wakae karibu na familia zao na kutafakari na kuzungumza pamoja juu ya maendeleo na ustawi wa familia zao, huku wakifuatilia vipindi mbalimbali vya maadhimisho yetu.
Wakati hayo yakiendelea, waziri tena akalazimika kuwaambia juu ya hatua zinazochukuliwa na wizara yake ya maendeleo ya jamii dhidi ya vijana waitwao Panya Road.
Lakini nirudi kwenye sura ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, nitoe wito kwa wazazi wote kwamba tatizo hili la panyarodi ni tatizo litokanalo na wazazi wenyewe. Hawa watoto wana makwao, wamezaliwa. Wako wazazi wamekaa tu, mtoto haonekani, hachukui hatua, lakini akirudi nyumbani anasema nilikuwa kwenye mihangaiko yangu. Hawezi hata akazungumza nao watoto, ulikuwa wapi, umefanya nini? Hawezi hata akapokea maoni ya jirani kwamba mtoto wako ameharibika, chukua hatua. Akiambiwa ndio kwamba hataki. Wako wazazi baadhi wanaowatuma watoto wakafanya hivi vitendo kwa ajili ya faida wanazozijua wao.
Wako watu wengine wanaotumia mwanya wa wazazi kutokana na watoto kuwachukua watoto na kuwafundisha njia mbovu za maisha. Sasa wazazi ambao mnafanya haya mambo, hawa watoto haitoshi tu kuchukuliwa na polisi wakawekwa huko kama tulivyoona, tutaenda na si kufuatilia tujue alikuwa ni mzazi gani mwenye huyu mtoto, utueleze kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 iliyofanywa marekebisho mwaka 2019. Na wewe hapo una kesi ya kujibu, maana hayo sio malezi ambayo tulitarajia umlee yule mtoto kwa mujibu wa sheria yake. Kwa hiyo na sisi tutafuatilia kupitia ustawi wa jamii wetu walioko halmashauri, mikoani na kata, wale walioshikwa wale panyarodi, wazazi wao ni kina nani, ili na wenyewe tuwafungulie mashtaka ya kuikaidi sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 imefanywa marekebisho mwaka 2019. Wazazi wakasome kifungu cha 95. Sitaki maneno na mtu, samasi yako utaikuta mubashara.
Hiki ni kipindi maalum kilichoandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kutoka kitengo cha mawasiliano serikali.